Naomba niwaombe Joy Gospel, mbadilishe nguo zenu mnazovaa. Nawaombeni sana. Mumeminda nguo, mnaminda mno. Sketi inakuwa kama inatosha mguu mmoja. Na naomba hiyo nikemee hapa hapa na viongozi mwelewe. Hebu naomba simama mke wangu, simama. Role model wa kanisa hili katika kuvaa ni Mrs. Kalinga. Njoo hapa. Tuzungumze, njoo. Kwa hiyo huyu ni role model. Sawa. Kwa hiyo lazima uelewe unaposhinda na watu, elewa watu wao koje. Sisi tunaye kuchunga tuko hivi. Kwa hiyo usije vinginevyo. Hebu mwambie jamaa wanaokuchunga wako hivi. Sisi tunaye kuchunga tushushi suruali hapa. Kwa nini ushushe? Kwa nini ushushe? Victor, hebu njoo, Victor njoo. Na hii iende hewani kabisa hii. Victor njoo. Niwaambie wanawake, kwanza niwaambie wanawake mliopo hapa. Mwanaume maeneo mawili yanamchanganya. Kinamchanganya kifua na kunamchanganya huku. Kwa hiyo mnapovaa vibaya muelewe kuna mjinga anachanganywa. Ila sio mimi, mimi niko flat kabisa kama unaona. Fimbo inasimama pale ninapoiambia simama kuna kazi. Sasa wako wajinga wanasimama ovyo ovyo tu, hata kwenye daladala wanasimama, masaibu yanawakumba. Mtaniulia vijana hapa. Mnasikia nini? Mtaniulia vijana hapa. Nimemwita huyu fundi fundi. Sasa kwa taarifa yenu niwaambie, hata hawa mafundi wanaume na wenyewe wameanza kutushepu ili msitulingishie na sisi tuwe na ya kwetu. Wewe unabisha, njoo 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 Tiba, njoo Tiba, njoo mzee Kaombwe na mke wako yuko hapa. Angalia fundi alivyofanya. Wamekuja hapa hapa akija wanafyatua kidogo hapo. Kwamba hawa wanaume kama yanawachanganya yale, na wenyewe wanaya kwao. Unamuona Natiba? Unamuona? Sasa unatutisha nini? Unatutisha nini? Hata mimi hapa hii suruali imekuja hivi. Ya zamani alikuwa inashuka tu. Sasa nyinyi wamesema kwa sababu wanafyatua na sisi tufyatue kidogo. Ili ngoma iwe draw. Kwa hiyo tunapenda haya ya kwetu. Naongea kwa lugha ngumu lakini I'm a pastor, kazi yangu mojawapo ni kukemea. Ulimwengu tunaoishi sasa hivi, tukiwaachia watu wanatembea uchi sasa hivi. Sasa hivi na niwaambie serikali imeshindwa kwa 100%. Miongoni mwa mambo serikali imeshindwa kudhibiti uvaa vibaya. Wanatwazana tu na magonjwa, ukimwi, sijui pangusa, patakuwa na pangusa na fukia. Kwa sababu mambo yaliyoachiwa ndio sababu. Sasa hapa msituletee mambo ya chuo chuo. Wanachuo nendeni vioni muone uhuni na uasherati ulioko shuleni. Lakini sababu yake pamoja na hayo, sababu yake ni uvaaji wa watoto wetu. Utaliwa tu. Watakukula tena watakumeza kabisa. Kwa sababu wenyewe wanavaa, wanatembea kama kuku wamenyolewa manyoya. Kwa hiyo unaona kabisa kitumbua kile. Ndio, naongea kwa lugha ngumu. Kwani nafikiri nini kinaongeza uasherati machuoni? Ni uvaaji. Ni uvaaji. Tunaishi ulimwengu unaitwa ulimwengu wa zinaa. Tusipokemea haya, tumeisha. Please, please viongozi mliopo huko, nawaomba sana. Nguo tunapovaa nguo zenye heshima, namba moja tunamtukuza Mungu. Sema amen. Namba mbili tunamlinda mjinga mmoja hivi. Hebu semeni tunamlinda mjinga mmoja hivi. Yeah. Namba tatu ni zana ya ibada. Nitaka niwape adhabu mje hapa, alafu niongoze ibada kama mtaweza. Kwa sababu mpaka sasa hivi labda wazee wa kanisa niwaambie, mimi nakosa kufanya ibada kamilifu hapa. Hivi vitu vimebana. Ibada kamilifu ni pamoja na kupiga magoti. Ibada pamoja kamilifu ni pamoja na kusujudu. Njooni msujudu hapa. Na msujudu kwa kuelekea madhabahuni. Niwaite niwaumie. Niwaite. Tuwasujudishe mpige magoti hivi. Kusujudu ni kufanya hivi. Njooni tuone kama tutaona kama kuku ile imenyolewa mkia. Sasa mnapokuja mmevaa ovyo, manake mmegoma kwamba miongoni mwa ibada tutaigoma. Akisema kiongozi wa sifa tunasujudu, sisi hatutafanya nini? Hatutasujudu. Na sio kiongozi wa sifa tu anasema, kuna wakati anaweza kusema roho kwamba muda huu fanya nini? Sujudu. That's why ibada imekuwa mbovu leo. Mbovu ni kama Kanisani tu. Saa zingine tunaimba uwepo hamna, kwa sababu sisi wenyewe Mungu mwenye uwepo na kanuni zake tumemzuia. Msifanye mchezo, na naomba wazee wa kanisa msifanye mchezo. Hawa watu wasiopenda kujisitiri hapa, msifikiri watu strong, sio watu strong, watu fulani tu hivi. Wasituletee ubabaishaji kwenye kanisa tukanyamaza. Unaweza ukategemea ukasema ni watu muhimu, hawana umuhimu wowote. Naongea kwa hasira, kama mnaondoka ondokeni. Ondokeni, sio mje mtufanyie mnavyotufanyia hivi. Mkiwa nyumbani visimu hivi, hamna lolote, mara hivi mnatembea na kanisani. Kuweni na adabu. Narudia tena, kuweni na adabu. Tuna kwaya 22 hapa, sio lazima muimbe nyinyi. Tutatoa tu. Ni vipi? Nasemea jumla, sio wote. Nikinawaelewa waliovaa vizuri, wengine wamejitahidi kufumua waongeze. Mungu awabariki mliokuwa mnajitahidi angalau muongeze. Fundi anaweza kukosea, lakini please, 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 nyinyi ni barua ya Kristo inasomwa. Na vile unapovaa unakaribisha heshima ama unakaribisha nini? Dharau. Asema Bwana wa majeshi. Maana nyinyi mnataka mtu anene ndio mnasema anapewa una. Baada ya kusema hayo, simameni. Nimeharibu hali ya hewa ya shetani lakini.